Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohana sura 8 1-11. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini Yesu alikwenda kwa mlima wa Mizeituni. Asubuhi mapema akaingia tena hekalu, watu wote wakamkaribia, akakaa kuwafundisha. Na waandishi na Mafarisayo walimletea mwanamke aliyekamatwa katika uzini, walimweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alikamatwa katika tendo la uzini. Basi katika Torati Musa alituamuru kupiga kwa mawe watu kama wao. Basi wewe unasema nini? Wakasema neno hili wakimjaribu wapate maneno ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa udongo kwa kidole chake. Nao walipozidi kumuuliza, akajinyanyua akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Tena akainama akiandika kwa udongo kwa kidole chake. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, walitoka moja kwa moja, wakianza toka wazee hata wa mwisho wao. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akisimama katikati. Yesu akajinyanyua, naye hakuona mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, washtaki wako wako wapi? Hapana mtu mmoja ambaye alikuhukumu? Akamwambia, hapana mtu, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, kwenda usifanye dhambi tena. Ni neno la Bwana. Tutazungumza leo neno ambalo linasema neema ya Mungu mwanzo ya wokovu. Hapa ni neno la Mungu. Yesu iko anaongea pamoja na waandishi na Mafarisayo. Baada yake ya kutoka kumlima, iko nakuja katika kanisa ili aweze kufundisha watu. Maandishi na Mafarisayo nao wanakuja kupiéger Jésus, wanamwambia tumebana mwanamke ambaye amezini. Sasa wewe Yesu kama mwalimu unazungumza nini? Katika hii historia, katika hii tukio, nimepata maneno manne, na ile maneno manne ya kwanza, neno ya kwanza ambayo niliona ilikuwa ni unyenyekevu wa Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Humilité de Jésus. Yesu katika hali yake ya kuzaliwa kwake alionekana kuwa mtu ambaye anadharauliwa, na katika hali ambayo alizaliwa ndani, Biblia inatuonyesha kwamba alizaliwa katika hori la ng'ombe, akanyenyekea, akaenda zaliwa katika hori la ng'ombe, basi ambapo kunadharauliwa. Wafarisayo walikuwa ni watu ambao walipata mafundisho, walikuwa wamefundishwa. Biblia inasema kwamba wakuhani walikuwa wanapiga Walileta mwanamke, tuulizane, huyu mwanamke alisikia peke? Hapana. Eske mtu kama ni msika anabeba mimba, ameshibebesha ile mimba? Akosa kwa Maria, akosa kwa pili. Wakati anafanya uzini, alizini na mwanaume. Biblia inaonyesha kwamba katika hii Torati ya Musa, wakati yeye wamefanya uzini, walikuwa wanaleta mwanamke, wanaleta na bwana, wanaweka katikati, wanawatupia majiwe na wanawaua. Lakini kwa hiyo wakati ya Yesu, muone ile injustice, walikuwa wanapenda watege Yesu, wasikie atasema nini, ataleta jugement gani, kama iko contraire na hii Torati ya Musa. Wanaleta tu mwanamke. Wakati wanaleta huyu mwanamke mbele ya Yesu, Yesu akajua ya kwamba nyie mko mnanipiéger. Ndio tabia ya wanadamu. Wanadamu kazi yao inakuwa tu ni kucondamner. Sasa wanafika pale wanaanza kusema no, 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 mwanamke alifanya hivi. Kazi ya mwanadamu, kazi yake ni kucondamner. Lakini Yesu Kristo anaweza kusaidia sana. Yesu ambaye ni neema, yeye hakondana, lakini analeta nini? Uzima. Kazi ya wanadamu katika Torati, katika Ancienne Alliance hakukuwa neema, lakini kulikuwa nini? Jugement, kulikuwa condamnation, kulikuwa Torati. Imeandikwa hivi, jicho kujicho, jino kujino, tu ni vile. Leo tunacheza neema, tunacheza neema, lakini mbele unafanya dhambi pale pale unakufa. Zamani neema haikuwa. Watu kazi yao inakuwa tu ni kusema alifanya hivi, lakini na wewe uone ni nini ambayo ilionekana kwako na wewe ulifanya nini. Inakuwa tu hivi, lakini tuone sasa inafanya hivi, eske hakuna vidole vingine vinaniona kweli? Eh? Niko na kuonesha hivi, mimi vile vidole viko nafanya nini? Nani? Tukikuwa na ile conscience ya kusema hii index kuindexe mtu ni vibaya sana. Wakati niko nasema fulani alifanya hivi, na wewe sema na mimi nilifanya nini? Yesu akawaona, akasema katika wanadamu tabia zao iko injustice. Tuko na tabia ya kustaki kusema watu wamefanya hivi, watu wamekundane. Ukiona maisha yako, wangapi waisha kukondania? Wangapi waisha kusemea maneno ya uongo? Wangapi waisha kubebabeba? Wangapi wako wanakusemea semea venye hawakufanya? Wangapi wako wanapenda kusema uangamie? Lakini Yesu ambaye ni neema, acha afanye akutoshe katika ile macondamnation yenyewe wanadamu wako na ukondane kila leo. Kila leo wako wanakuonyesha tu kama wewe haufai, wao tu ndio wanafaa. Wewe ndio umefanya mbaya, wewe ndio unasemaka tu mbaya, wewe hausemake vizuri, wao wanasemaka namna gani? Ndio wewe ndio ufanyaje tabia mkanisa, wengine wanafanyaga nini? Uko unasema mwingine hafanyi mzuri, sasa huko unafanya nini? Kama hafanyi nini ndio itafanya? Walozi, washirati, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anawapa neema na anawapatia heshima. Acha kuondania watu wengine, lakini kwanza uone ni nini ambayo iko hapa. Ya tatu, neno ya tatu ilikuwa ni hekima ambayo Yesu alitumia pale. Hekima. Kama tungeweza kuwa watu wenye hekima katika huduma hii, tunaweza kuwa tunayafanya. Mchungaji wa kanisa, Mungu akupatie hekima ya kuweza kuongoza hao watu. Hekima ambayo Yesu alitumia pale wakati alikuwa anapita anafanya jugement. Sikia, aseme wakati walimaliza kumwambia, yeye alifanya tu jambo moja, akainamisha kichwa Watakaojitenga nami
Wataandikwa katika mchanga,
wataandikwa katika mchanga,
kwa sababu wamemwacha Bwana,
kwa sababu wamemwacha Bwana,
kisima cha maji yaliyo hai.
kisima cha maji aliye hai. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme wao waliomkataa Bwana, jina zao zitaandikwa wapi? Katika mchanga. Mchanga na kwao si chini, udongo. Nisema katika utafiti wa neno la Mungu inaonyesha kwamba alikuwa anaandika majina zao kwenye mchanga, sababu ni watu ambao wamekataa Bwana. Na wakati alikuwa anaandika majina zao, tutaona vizuri, Mungu atusaidie majina zetu zisiandikwe kwenye mchanga, sababu kwenye mchanga wakati unaweka jina unaweza kupitia kwa kini, unakanyanga tu na jina inakuwa nini, inadisparate, inafutika, inaweza kufutika kwa wakati mmoja. Sasa aliandika kwenye mchanga, inamaanisha aliandika jina zao kwenye mchanga, yenyewe inamaanisha kwamba ni watu ambao wanamkataa Bwana. Mungu akusaidie, sababu neno la Mungu katika kitabu ya Ufunuo inasema kwamba wao ambao wanamcha Bwana, wao ambao ni watu wenye haki, jina zao zitaandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima, na wataandikwa na kalamu ya nini? Ya chuma. Ni kusema ukishaamini Kristo, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima na linaandikwa na kalamu ya chuma, hakuna mwenye anaweza kuifuta. Mungu aandike jina lako katika kitabu cha uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana, avute jina lako kwenye mchanga, sababu majina zenye mchanga zinavutikana ni watu ambao wamemkataa Mungu. Acha kuandika katika kitabu cha uzima. Mungu akusaidie sana kwa mchana wa leo. Wakati iko anaandika majina zao, wao wako wanaona mimi niko hapa, mimi tena kuna mimi niko hapa, na mimi niko hapa. Kila mwenye anajiona anafanya nini? Anatoka. Kila mwenye anajiona anafanya nini? Anatoka. Wote wakaanza kuondoka, sababu wamejikuta nao ni wenye dhambi. Alipoinuka, kuna neno ambayo alisema, ndilo neno la mwisho ambalo tutalimalizia hapo, iko neno la msamaha. Mungu atusaidie sana. Neno la msamaha. Alisimama wakati aliinua macho yake akasema, mwanamke, washtaki wako wako wapi? Mbona hawaonekani? Mwanamke akasema, hawako, mimi niko hapa mie peke. Akasema, hawakukuzuru hata hawakuhukumu, hawakupiga hata jiwe moja. Aseme hakuna Bwana, hakuna. Wakati alipomaliza, Yesu akamwambia akasema, basi kama watu hawakuhukumu tena, na mimi ninasema nikuhukumu, umekuwa free, umekuwa set free, umeweza kuokolewa. Watu walisikiliza kabisa. Ndio maana katika kanisa Mungu atutendee mema, atujalie neema. Ile roho ya umimi, ile roho ya kukwazika, sababu mtu mwingine ameokoka, ijapokuwa Biblia inasema ya kwamba mtu akiokoka mbinguni ni nini? Ni shangwe. Sasa kuna wengine ambao wakiona mtu anarudilia Mungu, anaanza kutenda, anaanza kutumikia Mungu, wanaanza kumuona tena kule kwa mbele. Ndio mwimbaji mmoja akasema, sema msinione kule kwenye nilikuwa, msiwazie nikaliki tena kule, lakini Mungu amenibadilishia nini? Historia. Amebadilisha historia. Haiko tena mie wa zamani, haiko vile tulikuwa tunaniwaziaka, mtu wa hasira, mtu wa kisirani, mtu wa kuleta fujo, mtu wa kuleta maserikali ndani ya kanisa, mtu wa kuachanisha achanisha watu. Haiko mie, nishabadilika, niko mtu mwenda mbinguni. Nyimbo ambao watu waliimba tabu kama huyu, meza kubwa imeandaliwa, inaandaliwa ni kwa wale ambao watakatifu, wale ambao wameacha dhambi, wametoka katika ile sehemu ya dhambi, wamerudilia tena Bwana, na jina zao zimeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu atutendee mema mchana wa leo, ujue kwamba neema ingaliki. Zakayo Ni kwa neema ya Mungu ndio uko pale. Kama uko unahubiri, iko ni kwa neema ya Mungu. Kama uko ndani ya kanisa uliacha pombe, ni kwa neema ya Mungu. Kuna wale ambao katika baa, ukiweza kuwaongelesha vizuri, kuna watu ambao wako ni wasichana wazuri, lakini sasa unaenda kuongea naye, unajua nini uko ndani ya baa, yeye anakuonyesha magumu, anakuambia mie nateseka, niko nateseka humu, lakini nitoke je? Nitalala wapi? Nitakuwa kwa nani? Nitafanya nini? Mbona niko humu sababu ya shida? Sasa wewe ushapata ile neema, ushatoka, unatabasamu, uko sawa, unaangaangaa sababu ya Yesu. Sasa ucheze na ile neema, acha kucheza na neema, acha kucheza na neema mpendwa. Mungu akusaidie, akutendee mema. Neema ya Yesu ipo, na Mungu angaliki anachunga aone ni wapi ambapo umepotoka. Kama uko miongoni mwa watu ambao wamekuwa watu wa kushtaki shtaki wengine, utaambia Mungu nisamehe, nisaidie nirudie. Kama uko mtu wa kurudia rudilia tena katika dhambi, Mungu nisaidie. Na kama unajikuta hauko katika jambo lolote lile, ambia Mungu akusaidie, aandike jina lako katika kitabu cha uzima, sababu Mungu anasema walio ndani ya mkono wangu hakuna atakayewapokonya ndani ya mkono yangu. Walio wangu ni wangu, mnawajua na nitawatetea. Mungu akutetee kwa mchana wa leo. Mungu akusaidie, Mungu akulibere, Mungu akutoshe katika makondanasio.